Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi mimi nilikuwa ni padri mmojawapo kati ya atakaotoa mada, na ndio maana unaniona na simu hapa. Nilikuwa najua nakuja kwenye semina, lakini nilichokiandaa ili nisiwe na maneno mengi na muda ni mchache, nistiki kwenye pointi, nitawasomea kile ambacho niliandika baada ya kupigiwa simu na Dekano Vivian kwamba Padri Kessy, njoo uongee kuhusu imani Katoliki. Nimekuja, niko hapa. Kwa hiyo nimeambiwa niongee kuhusu imani Katoliki. Ni kubwa sana. Ukiongea kuhusu imani Katoliki kuna mambo mengi sana, lakini kuna ya msingi ambayo hata ukiongea asubuhi mpaka jioni hutaacha kuyagusa. Sasa naomba nisianze maneno, twende kwenye point nilichoandika hapa. Nimeandika, ndugu zangu, nimechaguliwa ili nitoe mada hasa kwenye hii siku ambapo mmeipokea sanamu ya Mama Maria, mmekesha nayo, na nimeambiwa niongelee kuhusu imani Katoliki. Ni vizuri kweli kuongelea kuhusu imani Katoliki kwa sababu siku hizi kuna makanisa mengi sana yameibuka mengi ambayo yanayumbisha wengi, na wengi wanahangaika kweli, wengi wanashindwa kusimamia imani yao. Kwa hiyo leo nakuja kusisitizia imani Katoliki hapa kwenu. Basi mimi kwenye moja ya tafakari zangu nilikutana na moja ya mahubiri ya Papa Francisco, Papa wa sasa hivi, Baba Mtakatifu Francisco. Nilikutana na mahubiri yake ambapo aliwakumbusha Wakristo wa Katoliki juu ya habari ya uwepo wa makeups. Makeups. Unajua makeup kwenye imani, makeup au wanaita face plastering. Ni kama vile unapiga plaster uso. Kwa hiyo kuna makeups katika imani ambapo ni utamaduni wa kishetani fulani hivi uliotokea, uliovamia Ukristo sehemu mbalimbali, sio hapa Tanzania tu, sehemu mbalimbali. Basi moja ya vitu ambavyo naomba nianze navyo kabla hata ya kukumbushia juu ya mafundisho makuu ya imani Katoliki, naomba nianze kwa kuelezea kidogo juu ya hatari hii ya uwepo wa hii ya makeup kwenye imani. Ukitaka kuelewa maana halisi ya imani, hebu angalia kwenye Marko sura ya 10, Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52, ambapo tunakutana na habari ya kipofu mmoja maarufu katika Biblia na ambaye hataji kwa jina lake. Yaani hataji jina lake, anaitwa mwana wa Bartimayo. Tajwa kwa jina ni ishara kwamba watu hawakuchukulii maanani kivile, yaani wewe mtu wa kawaida tu, wanamjua baba yako. Tunakutana na habari ya kipofu mmoja maarufu katika Biblia na ambaye hatajwi kwa jina lake mwenyewe, bali anajulikana kuwa ni mwana wa Timayo. Kutokutaja kwa jina lake ilikuwa ishara ya kuonesha huyo kipofu hakuwa na umuhimu wote na hakuna aliyejihusisha naye kivile, hata jina lake hawalijui. Lakini huyu kipofu aliposikia tu ni Yesu anapita, alipiga kelele na walijitokeza wengi kumnyamazisha. Lakini yeye aliendelea kupiga kelele, na ndipo Yesu alipoamuru huyu kipofu aletwe kwake, na hapo ndipo watu wote walipoanza kumtia moyo. Wamemwambia acha unapiga kelele. Lakini alipoonyesha Yesu aliposema mleteni, watu wanajifanya ndivyo wanadamu walivyo. Anakuita, nenda, si mlikuwa mnizuie. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Wakati unajitahidi kuamka kutafuta mafanikio yako, utazuiwa zuiwa. Ila ukishafanikiwa utasikia habari, unaendeleaje? Jamani, nimesema nataka nistiki kwenye point hapa. Yesu alipoamuru huyu kipofu aletwe kwake, na hapo hapo ndipo watu wote walipoanza kumtia moyo. Nimetumia sehemu hii ya maandiko kuelezea maana halisi ya imani, kwamba imani ni kama kilio kilicho ndani ya kila mmoja wetu chenye lengo la kutaka ukombozi. Kila mtu ana kilio chake moyoni. Lengo lote la kukaa hapa wote unafikiri tumekosa kazi nyumbani. Kwa nini?
Wote hapo mapadri unaona wamevaa kanzu, wote walikosa kuwa na familia zao. Ni kilio cha moyo wa mtu, anataka ukombozi, anataka kufika mbinguni, imani kama cha mwana Timayo. Na ikitokea mtu anazuia hicho kilio ndani yako ili kisitoke kama walivyotaka kumfanyia huyu mwana Timayo, ni ishara ya ukandamizaji unaopaswa ukemewe. Mtu asikukandamize kuhusu hilo. Na ndio maana tuna kitu kinachoitwa uhuru wa kuabudu. Kwa Tanzania sisi tunamshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwamba kwenye nchi yetu upo uhuru wa kuabudu, na wengi tumepata bahati ya kuzaliwa toka kwa wazazi walio na imani tayari na walioturithisha imani. Na moja ya maeneo ambayo mzazi atajisifu au utajisifu kwamba umefaulu katika malezi ni kuweza kumrithisha mtoto wako imani yako. Hiyo ujisifu kweli kama ukiweza hiyo. Yaani pale ambapo mtoto uliyembeba ndani ya tumbo lako na kumtunza kwa miezi 9, na pale unapomkabidhi kwa kanisa, yaani wewe umemtunza miezi 9, amezaliwa, unamtunza, unamtoa kwa kanisa, anabatizwa, ni kama vile unamweka ndani ya tumbo la kanisa, aendelee kulelewa, alafu azaliwe upya katika maisha ya milele. Unafanya hivyo au unajifanya usikii? Yaani pale ambapo mtoto uliyembeba ndani ya tumbo lako na kumtunza kwa miezi 9, pale unapomkabidhi kwa kanisa kama tumbo jipya la uzazi ambalo litambeba huyo mtoto kwa kipindi chote akiwa hapa duniani, ili baadaye azaliwe katika uzima wa milele ujao huko mbinguni. Lakini kwenye hili swala la kumrithisha mtoto imani, kwa nyakati hizi kumetokea shida kubwa, kwani wazazi wengi hawajafaulu sana. Wapo watoto ambao tayari wamekwisha badili madhehebu tofauti tofauti kabisa na walichorithi kutoka kwa wazazi. Yaani wamebadili hata wafanani tena na wazazi, tofauti kabisa. Hawaongei tena imani moja au lugha moja ya kiimani. Moja ya vitu vinavyowadanganya watu wengi, hasa kuhama imani Katoliki au hata ndoa nyingi kuvunjika, ni kile ambacho Baba Mtakatifu Francisco anakiita maisha ya makeup au face plastering au makeup. Tunafahamu makeup ni moja ya neno maarufu hasa kwa kina dada. Makeup hamjui? Kina dada si mnajua makeup? Mnajua hiyo. Hiyo huwezi, ukiwa unaingia kwenye, ukiwa unafanya harusi bila hiyo, hiyo ni kama kumbukumbu ya Torati, lazima ufanye footnote ndio uingie madhabahuni. Bila hiyo mtu anaweza kukataa. Au basi tubaki kwenye point, mdomo sitaki. Kwa hiyo wengi wanaotoka kwenye imani Katoliki ni kwa sababu ya haya mambo ya makeup. Wazazi wamenyang'anywa watoto wao kwa sababu ya hizi makeup zinazotengenezwa, dini za makeup. Yaani stick kwenye point utaelewa. Makeup au face plastering ni moja ya neno maarufu hasa kwa kina dada, ambapo kitu kinapambwa vizuri, yani hicho kitu kinapambwa vizuri kweli kwa nje ili kuficha ubaya wote ulio kwa ndani, kwa lengo la kuwadanganya watu wavutike nacho kwa haraka. Lakini baada ya muda ubaya ule unajitokeza, unajulikana tu, unatambulika na watu wanaachana na ile hali ya kukipenda kama mwanzo. Hii makeup tumeshawahi kuona watu, mtu unakuta ana chunusi au ana, yani hayuko vizuri vile, lakini anafanywa sio kitu kinaitwa foundation. Anaanzia foundation, anapigwa plaster, au kama ni wale wanaotengeneza magari anapigwa puti, anajazwa mabonde yote. Unakuta kibibi kimetoka huku kimefanyiwa bibi wa watu hata hajui. Amekuja kwenye harusi ya mtoto wake Dar es Salaam, amekuja anafanyiwa huku bibi wa watu, anashonewa mpaka mawigi huku, bibi anaonekana kama ni mpya tu. Hiyo makeup. Lakini sasa noma, jasho likianza ndio noma inaanzia pale. Au ukikutana na mvua njiani ikikunyeshea, ndio utatamani uruke kama swala.
Ndio maana watu Dar es Salaam wanasema hawaogopi magari, wanaruka mvua ikishakuja tabi huko nakimbia. Hiyo ni makeup, ambapo wapo wengi walioa makeup sio sura za watu. Baadaye unakuja, na ndio maana wanasema hata wadada wengi ukikutana nao asubuhi hawapendi kuona mtu. Kwa sababu asubuhi unakuta imeisha, usiku iliisha, kwa hiyo mpaka aoge ajipake ndio atoke nje. Jamani, nimesema na stiki hapo. Kwa kutumia makeup, mbibi mzee anaweza kuonekana kama kijana mdogo sana. Kwa sababu hata kama ni bibi mwenye mikunjo mikunjo usoni, uso wake unapigwa kitu kama plasta hivi, kama nyumba inavyopigwa plasta. Yaani wanajaza ile mifereji yote kama fundi ujenzi ajazavyo makorongo ya ukuta anapopiga plasta. Bibi wa watu. Lakini shida ya makeup au face plastering haiwezi kufanya kazi kwa wakati wote. Inatumika mara nyingi kwa pale mwanzoni kuwadanganya watu, lakini baada ya hapo haiwezi kufanya tena kazi, kwani hali halisi itakuja kutambulika tu. Siku hizi ndio mtindo ulioenea kila mahali, dini za plastering, makeup, uponyaji wa nguvu. Watu wanaonyesha, watu wanaanguka, upepo sijui nani, watu wanakimbia Katoliki, wanaacha original Ekaristi hapo, wanaruka. Watu wana mafuta ya kujipaka, unaenda kukanyaga na visigino. Siku hizi ndio mtindo ulioenea kila mahali, makeup culture, utamaduni wa kufanya makeup imeenea tangu kwenye biashara. Kuna Wachina ambao ni wataalamu wa mitindo kama hii, makeup culture umeenea kwenye maisha ya ndoa. Watu wanaigiza, wanaishi maisha ya ndoa ya uhalisia kwa kutumia tamthilia walioiona. Makeup, unaona, you know, I don't want kiss, namna unavyovaa, kumbe ni kuna star unamfuatilia kwenye movie, umemleta, unataka kuishi na mume wako kama ulivyoona kwenye movie. No, no. Makeup hii. Kwa hiyo umeenea kwenye makeup, hii makeup imeenea mpaka kwenye ndoa ambapo umeshamiri sana. Watu wanatuigizia maisha ya ndoa ya kwenye mtandao na movies, na wengi tunaingia tunafikiri kwamba ni kweli. Yale yaliyoigizwa ni maigizo, ndio maana inaitwa maigizo. Wewe unaenda kuchukua maigizo unapeleka kwenye reality, haitaenda. Hata wale wanaoact kwenye majumba makubwa hata hawajawahi kuishi huko. Hata waliomba tu wapigie hapo picha waondoke, hujui tu. Na pia kwenye imani ambapo kumetokea madhehebu yaliyojipaka makeup au face plastering ambayo yanavyojitangaza kwenye mitandao, yanavyoonyesha jinsi watu wanavyoponywa mapepo, wanavyoonyesha jinsi watu walivyokuwa matajiri haraka, wanavyoonyesha jinsi wachungaji wanavyoomba na jinsi ati Roho Mtakatifu anavyowatendea makubwa. Wengi wanashawishika kujiunga, lakini baada ya kuingia wanakuta hali sio. Unaenda huko unarudi kama kimbwa kimenyeshiwa mvua. Baba, naomba nirudi Katoliki. Tunakuangalia tu, mwanangu njoo tu. Tunakupakapaka na dawa urudi tena. Lakini unarudi umechoka huko hoi. Mali zako zote zimeshachukuliwa. Kumuona mchungaji 200,000 zaka hujatoa. Hii ndio makeup ndugu yangu. Makeup culture iliyotawala ulimwenguni ni utamaduni wa consumerism. Utamaduni unaotumia shetani, anayotumia shetani kudanganya watu wengi, na ameshafanikiwa kwa wengi sana. Wiki iliyopita Yesu alikuwa anaongea kwenye wale waliokuwa kanisani asubuhi. Yesu alikuwa mtindo mmoja na Mafarisayo. Aliwaambia wazi wazi unafiki wao. Ninyi ambao mnaonekana kwa nje smart, makaburi yaliyopakwa chokaa, kwa nje mnaonekana very smart, lakini ndani kumejaa uozo. Kuna kitu kama hiki ambacho kinafanyika sasa hivi. Kuna vitu huvijui. Nimesema wiki iliyopita Yesu aliwakemea sana Mafarisayo katika masomo ya Injili ya Misa kwamba wao ndio waliokuwa hodari wa utamaduni wa kishetani wa namna hii, na wengi waliwafuata. Imani Katoliki tangu mwanzo wake ni imani inayopinga maigizo ya namna hii au utamaduni wa makeup. Kanisa Katoliki halina hiyo tangu mwanzo.
Wengi tunaweza kupinga wakasema mbona tunajua dhambi nyingi za mapadri, za maaskofu, za nini, tunajua dhambi zao, unatuambia nini? Na tunaona wako kule mbele wanajifanya, sio kwamba wamejipaka makeup, lakini chunguza vizuri utakuta dhambi zao ni ubinadamu wao. Lakini dini zinazoanzishwa wameplani kabisa kwamba tutumie uovu tuupake rangi. Sidhani kama kuna padri anataka kutumia uovu abaki hivyo hivyo. Unaweza kukuta hata dhambi ambayo unaipigia kelele wewe, yeye anapiga magoti mbele ya Mungu, anasali kila siku, anaomba Mungu amsamehe. Wewe upo na mdomo tu, mapadri waoe. Oh. Hujui tu anateseka vipi na dhambi yake, hujui anamlilia vipi Mungu. Ndio maana mambo ya kuhukumu watu si mazuri. Mtu anateseka mbele ya kila siku anaomba toba, hujui tu. Wewe umechukulia tarumbeta unapiga tu popo popo popo. Na mnatusengenya sisi. Sisi tukiamua kuwasengenya nyie, Mungu naomba. Wengi tunaweza tukapinga tukasema no, kanisa Katoliki sijui nini, ndio wataalamu wa makeup, lakini kwa sababu limekuwa linaficha pengine dhambi sio za ndugu za viongozi sijui nini, lakini niseme kwamba kati ya makanisa yote kanisa Katoliki ndilo kanisa ambalo ndio adui mkubwa wa mambo ya makeup. Na hata kwenye ule waraka wa Baba Mtakatifu Francisco ule wa Kwaresma alisema anaonya Wakristo wanaotumia dini kuficha dhambi zao. Wewe una uozo wako unauficha, unaweka juu, kuna siku utatoka tu. Kwa hiyo na wewe ujue kama unatumia dini kutafuta sifa, upigiwe vigelegele, upendwe, mama anasali huyu, ndo unajikunja kama kimalaika kimetoroka mbinguni. Uhalalishwe na Mungu, sio watu. Kwa hiyo kanisa Katoliki ndilo ambalo ndio adui mkubwa wa hii makeup culture, au adui mkubwa wa imani ya maigizo. Kanisa Katoliki siku zote limekuwa likikazania sana mageuzo ya ndani, mabadiliko ya ukweli, yani kutoka ndani, yani ufanane, umechishe roho na mwili. Usikazane sana makeup ya nje, lakini moyoni ufanye pia makeup ya ndani, yani kila wakati. Wala sisi hatuiti makeup, ni mabadiliko yani ya ukweli kutoka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kanisa Katoliki ndilo kanisa ambalo ni adui mkubwa sana wa hii makeup. Kanisa Katoliki siku zote limekuwa likikazania sana mageuzo ya ndani. Upo uovu uliotendwa na baadhi pengine ya viongozi wa kanisa, lakini ukichunguza kama nilivyowaambia ni maunguko ya kawaida ya kibinadamu. Huwezi kusema ni makeup. Hakutegemea, na baada ya kuanguka anajutia maisha yake yote. Kwa hiyo hatuwezi kusema hiyo ni makeup, ni ubinadamu wake anayekazana kumrudia Mungu. Na aliyetenda dhambi aungame. Nyie mkisema mapadri wakitenda dhambi mnasemaje? Kwa mfano ukisikia padri afumaniwa na mke wa mtu, huwa mnasemaje? Waoe. Waoe. Na nyie ambao mmeoa mmefikia wapi? Mnaishi na nyie mliooa mkitenda dhambi mkawe mapadri. Kama mapadri wanatakiwa waje waoe. Jamani mnisamee, natolea mifano mambo ambayo watu wanaogopa kuyaongea hadharani, lakini ndio hivyo, nina mdomo, mnisamehe tu. Kwa hiyo kanisa Katoliki siku zote linakataa makeup culture, kwa sababu moja ya makanisa yasiyokubali miujiza ya ajabu ajabu ni kanisa Katoliki. Wewe unakuja hapo na muujiza wako, sijui nimetokewa na Bikira Maria, we utakaa hapo. Kanisa lakwambia tusali, na tunaweza tukasali miaka 20, kuna shida gani? Hatuna haraka. Ndio hiyo. Umekuja huko sijui nimetokewa na madonda, nimepata stigmata. Tunaangalia stigmata hiyo kuyo, jamani, hebu tulia kwanza. Tulia kwanza. Usicheze na kanisa Katoliki, sio mchezo. Halina mchezo na mambo matakatifu. Huwezi kuamka tu asubuhi nimetokewa na Bikira Maria, unaanza kujenga kanisa, sanamu sijui ukono njoni. Hii sanamu ya Mama Maria, uliza wale watoto waliotokiwa na Bikira Maria misukosuko waliopitia, ndio utaelewa kanisa Katoliki likoje. Nimepata maono, nimeota Father, naona kama Mungu ameniambia kwamba uhamishwe parokia. Unakuja asubuhi, Mama Maria ameniambia, kwa hiyo naomba uende kwa askofu mwambie akuhamishe.
Ahami mtu hapa babu. Kwa sababu moja ya makanisa yasiyokubali miujiza ya ajabu ajabu ni kanisa Katoliki. Ukija hapa na kusema kwamba Bikira Maria akakutokea, itachukua miaka na miaka uaminiwe. Kanisa Katoliki linapinga uponyaji wowote wa kimaigizo. Siku zote haitaki maigizo. Ambapo watu wanaotolewa mahospitalini eti ili waje wafanyiwe miujiza hadharani. Hakuna kitu kama hicho. Itapinga, itakwambia nenda hospitali, Mungu akuponye katika kutumia dawa. Itakwambia. Kanisa Katoliki linatumia faith and reasoning, sio fanatics. Kutumia imani tu. Moja jumlisha moja kwa imani itakuwa mbili. Huhitaji imani hapo. Reason, pure reasoning. Ila Mungu anakaa wapi ndio imani iingie hapo. Huwezi kutumia akili yako hapo. Kanisa Katoliki linaamini katika faith and reasoning kwamba vinaenda pamoja. Imani Katoliki ni adui mkubwa wa makeup culture. Imani ya kanisa Katoliki linafuata ushauri uliowahi kutolewa na Gamalieli. Kanisa Katoliki linatumia imani hii, ushauri uliotolewa na Gamalieli, ni Matendo ya Mitume, kwa baraza la Wayahudi kwamba kama hili jambo latoka kwa Mungu basi litadumu, lakini kama latoka kwa wanadamu litakufa tu. Kwa hiyo ukija na miujiza hapo, Mungu hachoki kusubiri. Sifa ya Roho Mtakatifu ni mvumilivu. Ukiambiwa subiri, unashindwa kusubiri, tutakuwa na wasiwasi. Ukweli ni kwamba makeup culture chanzo chake ni wanadamu, na chanzo halisi ni Ibilisi. Na ndio maana tumeona makanisa yanaanzishwa na kufa kwa sababu chanzo chake ni mwanadamu na makeup culture. Ibilisi ndiye baba wa makeup culture au face plastering. Siku zote akitaka kukuangusha atatumia makeup. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na 13 utaona kwamba lile joka lina vichwa saba. Joka tunapoimba ule ishara kubwa imeoneka ambapo mwanamke, lile joka jekundu, ishara ya hatari, lina vichwa saba na vilemba 10. Saba ni kamilifu, lakini shetani anajifanya kwamba yeye ni mkamilifu kama Mungu. Makeup, kujifanya yeye mkamilifu kama Mungu, lakini yeye ameumbwa, malaika mwasi. Yote haya ni makeup culture, ndugu zangu. Vikanisa vingi vinavyoibuka na kulipinga kanisa Katoliki na kupata wafuasi wa haraka haraka na kudumu kwa muda mfupi kabla ya kufa ni makanisa yanayotumia makeup au face plastering. Siku zote wanasema kwamba old is gold. Kitu cha kwanza kile ni gold bana. Shikilia ukatoliki wako mwanangu. Utateseka huko, utarudi. Kuna mpaka kuchapwa kiboko upate uponyaji. Kuna paka maji yaliyoogea mchungaji unywe kidogo upate mtoto. Ya nini mateso makali hayo? Kaa kanisa Katoliki, acha kuzurura. Hivyo basi kanisa Katoliki hatuwezi kuentertain makeup culture kwa kisingizio ati tunakwenda na wakati. Na kuna baadhi ya vitu tunajidai kuigaiga kwa haya makanisa mengine na kuviongeza ongeza kwenye ukatoliki wetu. Na wapo waamini wamekuwa wakifikia hatua hata ya kulazimishia kusali kama watu hao wa makeup wanavyofanya. Na kuambia ipo siku kitatokea kizazi ambacho kitaondoa hiyo makeup, tutarudi original. Kama nimesema vibaya, toa ushahidi wa neno baya. Lakini kama nimesema vyema, mbona unanuna? La nini? Ni ukweli, original itabaki original tu. Kuna vitu tunaigaiga huko, kurukaruka na nini huko na nini. Muwe makini. Siwapigi vita charismatic, wala siongei kuhusu charismatic, kwa sababu tayari umeshahamisha mawazo na kupiga moja kwa moja ili ukose kitu cha kuwaza. Sina shida na charismatic. Kwanza mimi mwenyewe ni charismatic namba 1. Kama limekukera tulie. Sawa ndugu zangu, Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 116 Inatuambia kwamba japokuwa imani ni tendo la kibinafsi na mwitikio wa bure wa mwanadamu kwa mpango wa Mungu ambaye anajidhihirisha mwenyewe, hata hivyo imani ni tendo la mtu peke yake. Amin. Hata hivyo imani siyo tendo, samani. Hata hivyo imani si tendo la mtu peke yake, kwani hakuna mtu anayeweza kuamini peke yake, kama vile hakuna mtu anayeweza kuishi peke yake tu duniani. Kwa hiyo wewe una imani na kuna wengine wenye imani kama ya kwako. Kwa hiyo lazima kukaa pamoja. Hakuna mtu ambaye amejipa imani mwenyewe, kama vile hakuna mtu aliyejitoa mwenyewe. Sema sadaka, unajitoa sadaka peke yako. Ni Yesu tu, ni Mungu, kwa ajili ya ukombozi wako wewe mwenyewe. Masiha huwa anakufa kwa ajili ya watu. Muumini amepokea imani kutoka kwa wengine na lazima aipitishe kwa wengine. Upendo wetu kwa Yesu na kwa wanadamu hutusukuma kuzungumza na wengine kuhusu imani yetu. Kwa njia hii kila muumini ni kama kiungo katika mlolongo mkuu wa waamini. Siwezi kuamini bila kuungwa mkono na wenzangu. Nikae tu peke yangu tu. Niamini lakini nikae na wenzangu. Usijitenge. Na ndio maana katiba yetu, mapendo kwa Mungu kwa jirani, ni kama katiba yetu, katiba ya waumini. Mapendo kwa Mungu na jirani, vigezo na masharti kuzingatia. Huwezi kusema niko busy na sali afu watoto hawajala. Mungu atamwambia mpende watoto, fanya kazi kwanza huko. Ndugu zangu, tunachoamini sisi wa Katoliki, katika imani ya kanisa Katoliki, katika formula ya ubatizo, wazazi na wasimamizi wa watoto wachanga wanaobatizwa wanapaswa kukiri imani ya mitume kama ishara kwamba wanakubali mafundisho ya msingi ya kanisa na watasaidia watoto wao kukua katika imani ya Kikatoliki. Imani hiyo ni imani katika Utatu Mtakatifu, alafu umwilisho, mateso na ufufuko wa Kristo, alafu ujio wa pili na hukumu ya mwisho ya Kristo na ondoleo la dhambi. Mababa wa kanisa tangu zamani walihakikisha kwamba wakatekumeni wote wanaobatizwa wameielewa vyema hii kanuni ya imani. Haya mafundisho ya imani yanamaanisha nini? Lazima wajue yanamaanisha nini, wasije wakakurupuka tu. Hivyo muumini Mkatoliki baada ya ubatizo wanakabidhiwa kwa kanisa ili liwalelee wapate kuishi maisha ya neema ambayo yanaimarishwa katika kanisa kwa njia ya sakramenti. Sakramenti ni ishara wazi, ishara inayoonekana, lakini neema haionekani. Kuna hatari ya kudharau sakramenti kwa sababu neema huioni kwa macho. Ukitaka kuelewa vizuri, kumbuka ile damu iliyokuwa inapakwa kwenye miimo na vizingiti vya milango kutoka sura 12. Ile nguvu ilikuwepo kwenye ile damu. Ilikuwa inaonekana damu ya kawaida, lakini ile nguvu iliyokuwa kwenye ile damu haikuonekana. Nabii Elisha kwa Naaman anaambiwa nenda kajichovye kwenye maji. Ni ishara inayoonekana, lakini neema haionekani. Alipoingia kwenye maji tu tap, kumbe neema ya Mungu inamsubiri kule. Tap, akapona. Kinachotuharibu sisi ni kudharau sakramenti. Kwa sababu neema haionekani kwa macho, tunadharau sakramenti. Vitu vitakatifu. Ndio maana unapokea huko tu, unaona si mkate tu. Yule akisemia huko tu. Huende kuungama wala hujisikii vibaya. Ndugu zangu wapendwa, nahisi ninayo mengi ya kusema, lakini kwa sababu nimeandika, pengine mwishoni nitamwambia Baba Vivian nitamke namba yangu, alafu utani text kwenye WhatsApp, andika tu Mavurunza, alafu mimi nitakutumia notes zote nilizoandika. Kuna vingine siwezi kuvisema hapa kwa sababu ya muda, na mimi pia najua mdomo wangu. Tumsifu Yesu Kristo.